Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu, karibu jisikie uko nyumbani. Najua wengi wetu tulikuwa tukifahamu kwamba na ile kuguess, kufikiria, kuotea hivyo kwamba tarehe 7 mwezi wa 7, ile siku ambayo Diamond Platnumz amekuwa akitoa late na kusema kwamba yani subirini tu tarehe 7, umeandaa suti, umependeza, tarehe 7 itakuwa moto. Tulikuwa tukisikia maneno kama hayo, na wengi wetu baada ya kuona zile posti na zile baadhi ya video clip ambazo walikuwa wakiziposti siku ile wamevaa mashela, masuti, tukajua kwamba itakuwa ni engagement party. Lakini kwa watu ambao tulienda extra zaidi tukajua kwamba rasmi ndio itakuwa mwanzo na utambulisho wa ile reality show ambayo itakuwa inarushwa katika Wasafi TV. Lakini sasa wengine wakawa wanajua kwamba ndio itakuwa ndoa, kwa sababu alikuwa akisema kuna swali aliulizwa siku ile katika ile press ambayo alifanya na waandishi wa habari kuweza kuzungumzia Wasafi Festival kuanzia pale Muleba. Kuna mtu alimuuliza swali kwamba utafunga ndoa lini, tunamwona Tanasha ni mjamzito, akadakia akasema kwamba tarehe 7 mwezi wa 7 andaeni suti, nunueni meza, andaeni kila kitu. Kwa hiyo tukasema aha, swali lilikuwa kwamba utafunga ndoa lini, na amesema tarehe 7 itakuwa basi ndo siku ya ndoa, au itakuwa ndo anamuengage, anamvisha pete, anamchumbia yani. Sasa maneno yamekuwa mengi, watu wameguess sana huko, watu wakawa wanaotea, wengine wakawa wanafikiria vyao tofauti, wengine wakawa wanasema labda ndo Tanasha atajifungua, wengine kila mtu akawa anasema yake. Lakini sasa kwa mujibu wa Diamond Platnumz ametufahamisha kwamba itakuwa ni birthday party ya mama yake pamoja na Tanasha Donna. So wamezaliwa siku moja, kasoro miaka hivyo tu, wote wamezaliwa tarehe 7 mwezi wa 7, katika miaka ambayo kila mtu amezaliwa, kwa sababu mama huyu bado binti mdogo sana. Sasa da, ni bahati kubwa sana. Unajua mzazi kuzaliwa na mtoto waga ni bahati kubwa sana. Yaani waga inafurahisha ise. Mimi waga naichukia siku yangu ya kuzaliwa. Ukiniuliza kwa nini, nitakwambia ni siku ambayo siipendi. Siku ambayo huwa nasherehekea miaka yangu ya kuzaliwa ndo siku ambayo babangu alifariki, umeona? Lakini tulizaliwa mwezi mmoja, ila kwa ukubwa wa Mwenyezi Mungu akaja kunidhihirishia ukubwa wake zaidi, akamchukua siku ambayo mimi nilikuwa natimiza miaka kadhaa, siku hiyo hiyo. Kwa hiyo kila mtu huwa anakuaga anaisherehekea siku yake ya kuzaliwa kwa namna tofauti tofauti. Diamond amesema ni siku ambayo ataipenda kuanzia leo mpaka mwisho wa maisha yake, kwa sababu ni siku ambayo amezaliwa mama yake na ni siku ambayo amezaliwa mpenzi wake, mwanamke wa maisha yake. Zingatia hilo neno, mwanamke wa maisha yake. Kuna watu wameshaanza kumtukana huko, wanasema acha utoto wewe, Tanasha mwanamke wa maisha yako wamepita wangapi? Hatukujui wewe. Jamani, ameamua kutulia, ameshasema. Yaani kwa Tanasha sasa hivi apindui, hakuna ambaye atakuja kumuondoa kwa Tanasha. Sasa kuna video clip ambayo ameiposti katika Instagram page yake ambayo anatumia @DiamondPlatnumz na kuandika maneno ambayo yakafanya tukasema wow, it's so nice. Ni kitu kizuri sana unajua kusherehekea siku pamoja. Ameposti ile video clip ikionyesha Tanasha na Mama Diamond kama wanapodoana hivi nini na nini, mbwembwe ziko pale, na yeye Diamond anaonekana pia pamoja na yule baba yake mdogo Uncle Ralph Jones ambaye ni mume wa mama yake. Alafu akaandika caption iliyosomeka hivi: sikuwahi kufikiria kuna siku itatokea mwanamke wa maisha yangu atashare siku ya kuzaliwa na mama yangu kipenzi. Licha ya tarehe 7 ya mwezi wa 7 kuwa siku muhimu, sasa imekuwa ni siku kubwa kwenye maisha yangu, na nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuwaonesha ni kiasi gani nawapenda ndani ya siku hii, tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2019, Mlimani City. Alafu akaweka pale zile hashtag The Great Got Beats, alafu akamtagi pale Mama Dangote pamoja na Tanasha, afu akaandika birthday, akawa ameishia pale. Hashtag nyingine akaongeza kwamba MT birthday, kwamba Mama Dangote na Tanasha birthday party. Sasa watu wakawa wanasema we Diamond we. Kwa hiyo Tanasha amekuwa mwanamke wa maisha yako, kwamba sikuwahi kufikiria kuna siku itatokea mwanamke wa maisha yangu atashare siku ya kuzaliwa na mama yangu kipenzi. Ule mstari kuna baadhi ya watu wameuchukia, kuna baadhi ya watu wameupenda, kila mtu amekuwa na jaji kwa namna ambavyo anaona. Kwani akisema mwanamke wa maisha yangu, wewe inakuumiza nini? Wewe inakukera nini? Ni kwa nini kwanza uumie? Ni kweli yaweza kuwa ni mwanamke wa maisha yake, ameamua ndo akae mke wake. Na naomba nirudie kusoma hii caption, kuna kitu ambacho watu labda wameshindwa kukielewa. Amesema kwamba sikuwahi kufikiria kuwa kuna siku itatokea mwanamke wa maisha yangu atashare siku ya kuzaliwa na mama yangu kipenzi, licha ya tarehe 7 ya mwezi wa 7 kuwa siku muhimu. Narudia hapa unielewe, licha ya tarehe 7 ya mwezi wa 7 kuwa siku muhimu, sasa imekuwa ni siku kubwa kwenye maisha yangu, na nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuwaonesha Ni kiasi gani nawapenda ndani ya siku hii tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2019. Sasa ndugu yangu, licha ya tarehe 7 kuwa siku muhimu, wajua itakuwa ni siku muhimu, kuna tukio gani litafanyika? Mbali na kufahamu kwamba itakuwa ni birthday party ya Mama Dangote pamoja na mkamwana wake Bi Tanasha, lakini pia ni siku muhimu. Sasa ile pete jamani bado ipo. Kuna watu walikuwa wanaumia, wanasema ina maana unatudanganya, si tunajua unaenda kumvisha pete, unaenda kufunga ndoa, kumbe we muongo. Jamani pete iko pale pale. Kwa hiyo ambao mko mnaumia msiumie bwana, pete iko pale pale bwana. Sikasema ni siku muhimu, lakini pia wanasherehekea birthday party yao. Comment zimekuwa ni nyingi, lakini kuna baadhi ya comment ukizifuatilia ni za wale ndugu zangu wabishi, sisi wabishi wabishi. Watu wanasema toka lini Tanasha kasherehekea birthday party yake na Mama Dangote? Jamani, kwani kipindi hicho tulikuwa tukimfahamu Tanasha? Watu wengi tulikuwa tu, hata kama alikuwa akifahamika lakini hakuwa anafuatiliwa sana. Sasa muda huu wa kumfuatilia labda ndo tumejua hilo, kwa hiyo no doubt katika hilo. Lakini ukipita katika Instagram page ya Mama Dangote, ni kweli ndio siku yake ya kuzaliwa tarehe 7 mwezi wa 7, alizaliwa siku ya 7/7. Umeona eh? Na nimepita pia katika Instagram page yake kwa wale watu ambao walikuwa wanataka kubisha bisha, nimelithibitisha hilo, ni kweli ndio siku yake ya kuzaliwa tarehe 7 mwezi wa 7, na nitakuletea namna ambavyo mwaka jana aliweza kuisherehekea kwa utofauti na mwaka huu itakuwaje, waweza kufahamu hilo pia. Sasa comment zimekuwa ni nyingi, kila mtu amekuwa akisema lake, lakini Mlimani City hapatoshi. I say itabidi tuwepo. Yaani itabidi tuwepo. Matukio yote utayapata kupitia YouTube channel yetu. Hatuwezi kosa ise hii siku. Unafeli wapi? Tutafeli wapi tukufanye mpaka wewe nani ushinde kupata utamu? Taambia nini watu sisi? Taambia nini watu? Taambia nini watu ni Mange Voice. Umeona? Kwa hiyo kitu ambacho amekiposti Diamond Platnumz ni hicho, lakini pia kwa upande wa Mama Dangote yeye alikuja na caption yake na Tanasha pia alikuja na caption yake. Caption ya Tanasha ilikuwa inasema kwamba is it safe to say I never expected it birthday loading, tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2019, akaweka hashtag ya 7 mwezi wa 7 greets birds Mama Dangote, my first be fast this day, that what happened when your body change but whatever it's celebration. Akaweka pale tarehe 7 mwezi wa 7 birthday loading. Lakini kwa upande wa Mama Diamond aliposti pia ile video clip afu akaandika caption iliyosomeka hivi: Alhamdulillah, nashukuru Mungu kwa kukuleta mtu niliyezaliwa naye mwezi mmoja na mkwe wangu. Siku hii imekuwa special kwangu, Mungu ajalie tusherehekee salama. Akamtagi pale Tanasha Donna. So kila mtu amekuwa na caption ya aina yake, kama ulivyoona caption ya Diamond kwamba sikuwahi kufikiria kuna siku itatokea mwanamke wa maisha yangu atashare siku ya kuzaliwa na mama yangu kipenzi. Tanasha amesema kwamba I never sijui nini nini, lakini kwa mama yake amesema alhamdulillah, anashukuru Mungu kumleta mkwe wa kusherehekea siku moja ambao amezaliwa siku mwezi mmoja. Kwa hiyo kila mtu amekuwa na caption yake, lakini sasa wote lengo lao lilikuwa ni hilo moja. Mbali na kuwa na birthday party, kuna kile kitu ambacho Diamond Platnumz ametuficha, hajataka kusema ni kitu gani kitatokea. Kwa hiyo mimi na wewe tujiandae, tuandae viwalo, tujipange ise, mambo yatakuwa ni yente, nakwambia mambo yatakuwa mazito. Mwaka jana Diamond Platnumz alimwandikia waraka fulani mkubwa sana mama yake, ambao kuna baadhi ya watu ambao waliweza kudiscuss kwa namna kubwa sana. Kila mtu akasema kwamba Diamond umekuwa matured kabisa, ulikuwa ni waraka fulani ambao ulisomeka kiukweli kwa urefu zaidi, ilikuwa ni kama mbarua fulani hivi, na ulikuwa ni waraka ambao alitaka mama yake awe sawa na wajukuu zake. You know that kwamba mama Diamond anawapenda sana Tiffah na Nillan kuliko Dylan, na ni kwa sababu Hamisa aliwahi kumkwaza huko nyuma. Kwa hiyo hata katika kumposti, baadhi ya kumposti posti katika peji yake, huwezi kuona picha ya Dylan katika peji ya mama Dangote, tofauti na katika peji ya mtu mwingine kama Esma amewahi kumposti Diamond, amekuwa akimposti mara kadhaa, lakini kwa mama Dangote imekuwa tofauti sana. Sasa mwaka jana ile caption ya Diamond Platnumz ilikuwa ni nzito sana. Hatujajua mwaka huu caption yake itakuwaje. Na kwa upande wa mama Diamond alivyosherehekea mwaka jana birthday party yake ilikuwa tofauti sana. Hata katika kuposti alimposti Tiffah akimuisha, akamposti pia na Nillan. Sasa wacha nikusomee kile ambacho alikiandika Diamond mwaka jana, alafu uangalie, je, kile alichokiandika mama kweli alikiweza kukifanya au labda kitafanyika mwaka huu katika hii siku kubwa, tuone itakavyokuwa. Vumilia nitakapokuwa nakusomea, ni barua mrefu sana, lakini wacha tusome ili tuweze kuona kabisa kitakachotokea mwaka huu na kile ambacho kilifanyika mwaka jana vimeendana au inakuwaje. Aliposti picha mama yake alafu akaandika hivi: I can't stop wishing you happy birthday mom, cause I love you so much. Najua kiasi gani pia unanipenda mwanao, unanipenda kiasi kwamba hata unachukia yoyote anayejaribu kufanya kitu cha kuniharibia katika maisha yangu. Utanilinda na kunitetea hata kama pengine mgomvi nilikuwa ni mimi mwanao, ila you will always be on my side.
Katika kusherehekea siku yako hii kuu ya kuzaliwa, ningeomba pia kama unipendavyo mwanao, pia uwapende wajukuu zako wote, kwani ni wadogo na hawana hatia wala hawajui chochote. Najua wakati mwingine wazazi wao wanakukwazaga sana kutokana na ishu zetu binafsi za mimi na wao kukuingiza wewe ama kukuletea lawama wewe, ilhali maskini ya Mungu hata napowatoaga hujui, unaonaga tu wewe ghafla niko na fulani. Na kwa umri niliofikia, hata kama hupendezi kiasi gani, ila huwezi nichapa viboko au kunicontrol kuwa eti kwa nini niko na fulani. Hivyo ni kosa langu binafsi, ila wao wanataka kukupa lawama kama wewe jaji wa mahusiano yangu. Ila kwa upendo wako kwangu, naomba unisamehe mie, kwani ndiye chanzo cha hayo yote, na uwapende wajukuu zako wote, kwani ni watoto na hawajui chochote. Na wakukwazapo wazazi wao, wahukumu wao, hata wakitumia ngao ya watoto kukukwaza. Watu wa mitandaoni watasherehekea na kuunda timu kwa faida za mama za watoto, si kwa faida za watoto. Maana hakuna hata mmoja aliyewahi nichangia hata hela ya Pampers, kwani kwa hawa watoto. Na wakimaliza kuchonganisha familia yetu kupitia mitandao, wao wanarudi makwao kukaa na familia zao, huku wewe wakikutengenezea matabaka katika familia yako. Mama yangu kipenzi, familia niliyokuletea mwanao ni Dylan, Princess Tiffah na Prince Nillan. Hao ndio familia yako kutoka kwangu, na siku nikioa huyo ndio atakuwa mwingine kwenye familia. Nakupenda sana na kutakia maisha mema, marefu, yenye furaha na afya tele. Akaa pale amemtag mama yake, akaweka vile emoji vya love. Ni waraka fulani ambao ni mzito sana, unajua, ukiufuatilia kwa namna ambavyo aliandika, alimwandikia mama yake kitu kikubwa sana. Kwa haraka haraka mtu anaweza kasema kwamba ni kama vile alikuwa tu amefikiria kitu kikubwa. Kiukweli ni jambo la msingi sana la kuzingatia bibi kutokuwa na ubaguzi kwa wajukuu zake. Aliandika vile. Hatukuona kwamba Diamond amekuja kumposti Dylan, na hata ilipofika birthday party Dylan hakuweza kumuishi. Watu wakasema kwamba ya ilikuwa tu ni labda ile posti yeye haikuweza kumuingia kichwani kiasi hiyo. Sasa wacha tuone mwaka huu itakuwaje. Kama ni kweli yale ambayo Diamond aliyaomba kwa mama yake ataweza kutimia. Kuna mstari ameusema kwamba hata kama wazazi wao wakitumia ngao ya watoto kukukwaza, basi wewe usiweze kuwaingiza watoto. Tunaona kwa sasa hivi Zari namna ambavyo anafanya, hayuko sawa na familia ya Diamond Platnumz kwa sababu ameshindwa kuwafanya watoto wakaweza kuwaona familia ya Diamond Platnumz. Sasa mama Diamond na Zari ni kama hata siku hizi amposti sana Zari. Yaweza kuwa pia Zari ameshamuumiza, amemchukiza kiasi hicho, lakini tunaona pia kwa watoto wa Diamond Platnumz ni kama amepunguza spidi fulani ya kuwaposti. Wacha tuone kitakachotokea kwa mwaka huu katika hii birthday party, alafu hatosita kukujuza. Endelea kuwa na sisi, endelea kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ukiwa kwanza kupata taarifa ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Karibu.
I never thought that the woman of my life will share the same birthday with my mom. As in watu wawili muhimu kwenye maisha yangu kushare siku ya kuzaliwa pamoja. I never thought. Tarehe 7 ya mwezi wa 7, licha tu ya kuwa siku muhimu, imekuwa siku kubwa kwangu. And I want to celebrate to the fullest.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.